Kufuatia kuenea kwa biashara ya pombe haramu katika vitongoji vya makazi, vinywaji kama chang'aa na busaa, na pombe bandia vinaendelea kuuzwa waziwazi bila hofu ya kuchukuliwa hatua na vyombo vya usalama. Maeneo ya Nankopir na Kiang'ombe yametajwa kuwa kitovu cha biashara hii haramu. Taarifa kutoka kwa wakazi zinaibua madai ya kushirikiana kati ya baadhi ya maafisa wa polisi na wauzaji wa pombe hizo, ambapo inadaiwa hulipwa fedha za ulinzi kila wiki. Kamishna wa kaunti ya Kajiado Joseph Taari ametoa onyo kali kwa wahusika akisema kilio cha wananchi kimefika ofisini kwake. Aidha, ameeleza kuwa serikali haitasita kuchukua hatua kali dhidi ya wote wanaokiuka sheria na kuhatarisha maisha ya wananchi.
Tumeamua mambo ya pombe, tutamaliza pombe haramu hapa Kitengela na Kajiado East kwa ujumla. Hiyo ni mambo ambayo tumekalia na tulikuwa tunaomba your support, Your Excellency, pamoja na County Commissioner wetu, ili tuweze kusafisha mambo ambayo pombe imeenda mpaka vijijini.
Naomba tu kusema msimamie mambo ya pombe, kwa sababu imemaliza watoto wetu, imemaliza vijana wetu na watu wetu, ili tupate viongozi kesho.
Kama unafanya kazi ya pombe na huwezi sheria pombe, tafuta kazi nyingine ya kufanya. Kama unauza hii pombe haramu, tunasema pombe haramu because rich brew pia hiyo si pombe ya sawa, unless iko traditional brew ambayo umeomba ruhusa uweze kunywa wakati wa ceremony. Kama unauzia watu pombe illicit, hiyo ni makosa na hiyo ni kuvunja sheria.
Na tukiachana.